Mradi huu umeanza tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2021 na ulianza baada ya kupokea fedha milioni 250 ambazo zilitokana na miamala ya tozo, na ujenzi huu kwa sasa una takriban miezi miwili na nusu, na kwa sasa tumefikia asilimia 99 ya ujenzi.
Kipindi tulipokuwa tunaenda hospitali kwa mguu, baadaye unakuta mtoto amezidiwa njiani, mtoto pengine kapata degedege, unafika kule labda unarushwa hapa na hapa, mpaka huduma zinakuwa ni ndogo kwa malaika wale.
Katika halmashauri ya mji wa Handeni, kata ambazo ziko mbali sana ni Malezi, inafuatia kwa Magome. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapata shida sana, kwa maana inapotokea mgonjwa katika familia ambayo haina uwezo, ina maana hata kufika kule hospitali inakuwa tabu, maana mtu anaumwa, mnaanza kutafuta usafiri kwanza, uwe una hela kama una mbuzi ukakope ndo mtoto apelekwe kule, au mama mjamzito.
Kukamilika kwa ujenzi huu kutawanufaisha wananchi zaidi ya 9,000 ambao wanaishi katika kata ya Malezi, lakini vile vile wananchi wengine wa kata ya Kwenjugo ambayo pia haina kituo cha afya, pamoja na wananchi wa wilaya ya Kilindi ambao wanaishi karibu na kata hii ya Malezi.
Ili jengo kituo cha afya hiki kikikamilika, wananchi wa kata ya Malezi watanufaika sana, na utakuwa umetukomboa mradi huu kwa kiasi kikubwa sana.
Rais wetu Samia Suluhu Hassan tunamshukuru kwa hayo aliyotufanyia, kutuletea huduma za karibu. Nasema asante Mwenyezi Mungu, kazi iendelee.
Mama Yuko Kazini.